Ni njia ambayo inaweza kusaidia wewe kutatua tatizo la Telegram kuandika connecting. Unajua hii tatizo la imejitokeza hivi karibuni, lakini unaweza ukalitatua. Cha kufanya hapa imeandika connecting. Kwanza hapo inabidi utafute VPN yoyote na kwa Psiphon. Kwa kisha funguka hapa, unachagua server ambayo unaona wewe na tweak, unachagua tweak ya nchi gani. Kwa unaweza ukachagua mfano Mexico hapa, unabonyeza connecting. Kisha kuwa connected, unaingia kwenye Telegram yako sasa. Unaona hapa ishasoma connecting Telegram ishasoma. Kwa sasa hapa haina haja kuwa natumia VPN kila mara. Kwa unaenda kwenye search hapa, kwa sababu hapa inakuwa haisomi, yani inaandika connecting. Sasa hauwezi ukatumia data kama hauna, hauwezi ukatumia data endapo inaandika connecting. Kwa sasa hapa nataka tusitumie VPN, tunatumia tu njia ya kawaida. Kwa hapo naenda naandika proxy. Kuna hizi proxy zitakuja, kuna proxy M Proto, kuna hii hapa, kuna hii. Hizi ni Telegram za, hizi ni proxy za Telegram. Kwa hapa utachagua ambayo yoyote ambayo unaiona, kuna hii ya Jerumani, kuna hii ya France. Kwa unabonyeza connect. Kwa hapa italeta majibu check status. Kwa hapa kama ni hii haipatikani, hii haipatikani. Kwa hiyo unajaribu ambayo iko active mpaka uandikiwa available. Hii haipatikani. Available. Kwa unaangalia proxy nyingine. Ambazo ziko active. Hizi ni bure. Ehe. Hii hapa iko available ping. Hizi ni proxy ziko nini zinapatikana bure. Kwa unabonyeza proxy hapa. Sasa added. Kwa kisha bonyeza added hapo. Status yetu imeandika available. Ukiangalia hapa status kumeandika available. Kwa hiyo inapatikana. Kwa zipo nyingi tu proxy unaweza kutafuta. Unaona proxy. Unaona Telegram. Na kama hizi utapewa, zipo nyingi. Shomo, unaona hizi kuna free Telegram proxy zote hizi naziona zote hizi ni proxy.
Kwa unapobonyeza hapo kwenye proxy hapa lazima iandikwe available ping, kwa connect added. Sasa ukishamaliza, kwa sababu hapo unakuwa hauna access yoyote ya kuingia kwenye Telegram yako, kwa sababu inaandika connecting. Kwa hiyo unatumia VPN uweze kuconnect, uweze kupata hizo proxy. Ukishamaliza unakuja kwenye VPN yako huku, sawa, una disconnect. Kwa hapo hayana haja ya kutumia, tayari tusha disconnect, haina haja ya kutumia VPN tena. Kwa hiyo tukiingia kwenye Telegram yetu, alafu imeandikwa connecting. Hapa okay. Hapa inagoma kwa sababu hapa kuna VPN ambayo ni kuna hii AdGuard inabidi nitani kwa sababu ya hii hapa juu, ndio maana unaona inagoma. Unaona nafunga, yani hakikisha kwamba hakuna yeyote, kama ni una AdGuard, una Stark VPN, zote zinakuwa disconnected. Kwa naingia kwenye Telegram yangu, naona tayari ishasoma. Naona ukija huku kwenye data and storage, unakuja kwenye proxy, andika connected. Sasa hapa cha kufanya unatakiwa usiwe na, yani kama una AdGuard sawa, utani off. Kama una VPN yoyote utani off. Kwa hii proxy hii hahitaji kuwa na vitu vya VPN wala nini, inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Kwa proxy zipo nyingi, mfano hii hapa, hii available, unaona hii ni iko available. Unaweza kazi hadi nyingi nyingi, ile endapo kama ikitokea VPN na nili proxy moja ikashindwa kufanya kazi, basi VPN na nili proxy nyingine na nafanya kazi. Kwa hiyo inakuwa na jiswitch yenyewe. Kija hapa kwenye hii yenyewe una adi, yani una adi nyingi, endapo kitokea moja imeferi, basi najiconnect nyingine. Kwa hapo unaangalia kwenye checking status, ukiandika available basi unajua inafanya kazi. Kama haijaandika basi unajua kabisa hii haijafanya kazi. Unaona ni available, kwa hiyo hii haifanyi kazi. Unaona, unaachana nayo. Kwa mpaka hapa utakuwa umeweza kutumia Telegram yako bila kuwa na VPN wala kutumia VPN. Ila cha msingi hapa natakiwa na mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza itakusumbua. Kwa hiyo itakuwa inaandika connecting na huwezi kusearch kitu chochote. Kwa hiyo lazima uwe na unatumia VPN. Baada ya kuunganisha VPN unatafuta proxy, basi utafuta ambayo inapatikana, unabonyeza connect. Hakikisha kwamba hujaunganisha na nanili kwenye simu yako hailani hadi gari wala Wala VPN yoyote ili iweze kufanya kazi proxy vizuri.